Yako.
Nani alitaka kunitoa lo penzi lika. Oya wewe, mimi nakumbuka kitambo sana Maloe.
Aya. Mwanangu anatuletea mambo fulani hivi kama ya Kihindi hivi.
Kwenye chorus mbaya.
Eti Okay, hiyo ndo track number 1 na umeshaelewa sasa hivi ni time ya Super 2, si ndio bwana?
Hatari. Yeah, man, yeah, man.
Yes, time ya Super 2 na hiyo ndo track number 1. Sasa kwa nini tumeipiga hiyo track? Kumbuka leo ni Throwback Thursday na hiyo ni ngoma ambayo imetoka kitambo kirefu sana nyuma. Unajua ni msanii ambaye aliwahi kufanya poa sana na ana history yake kwenye game ya Bongo Flava, na mzungumzia 20% 20 pa, au sio?
Oh yeah.
Yo.
20%.
Sasa 20% alikuwa kimya kwa muda mrefu sana kwenye game na I hope alikuwa anaicheck game, lakini kuna tetesi kwamba sasa hivi atarudi tena kwenye mziki, ataendelea kufanya mziki chini ya usimamizi wa Mani Water, si ndio bwana?
Yo.
Oh yeah.
Imekuwa hivyo. Sasa kitu ambacho tulihitaji kufahamu kutoka kwake, kipindi ambacho yuko kimya hafanyi mziki na alikuwa anafanya mziki na inawezekana kabisa mziki ndio alikuwa anafanya aishi, kitu gani ambacho alikuwa anapitia, alijifunza nini? Huyo hapa 20%.
Wakati niko kimya ilikuwa ni wakati mzuri sana wa kutazama muziki, sasa kama shabiki au kama mtu wa kawaida. That's why naweza kujua muziki vizuri zaidi. Nimejifunza kwamba kukaa kimya kuna faida sana, sababu ukikaa kimya unakuwa unaongea zaidi anayepiga kelele. Nimejifunza kwamba wafanyaji wanaofanya sasa wengi wao ni watu ambao wanafanya kwa sababu sisi tumekaa kimya. So tutakapoacha kukaa kimya, wao wataacha kufanya.
E bwana, 20%, 20% ama vipi?
Yeah.
Amekaa kimya sana kwa muda mrefu.
Sana.
Alafu tunakumbuka kuna kipindi fulani hivi kuna ile filamu ambayo ilikuwa imebeba nyimbo zake zote.
Yeah.
Yeah man.
Yeah.
Ilikuwa imehit sana.
Unajua jamaa alikuwa ni genius.
Yaani ile filamu kama nazo ushawahi kuiangalia, sidhani kama ulikuwa hutoki machozi.
Noma, yani noma.
Sema mimi naomba niongee kitu hapa.
Yeah.
Yeah.
Ami kila kitu yani kama ndo unamueleza nazo, yani wewe unanitenga mimi yani.
Aya.
Oh, piga chini, weka pembeni hiyo, endelea.
Tumepiga chini hiyo, tumepiga chini.
Ehe, sasa 20% amekaa kimya kwa muda mrefu. Ya, na tunajua hilo, na siku kama kadhaa nyuma hivi alikuwa anaongelea kuhusu tuzo nini nini hivyo, mara kauza tuzo, mara sijui hivi, mara alikuwa anatumia madawa, mara sijui nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Lakini hiyo si tunapiga chini kwa sababu leo ni throwback
Yeah.
Sahi.
na tuko naye.
Yes.
Sisi tunataka tu kujua kutoka kwake.
Yeah.
Amekaa kimya kwa muda mrefu sana. Na uandishi wa mashairi ya muziki wa zamani na wa sasa kuna utofauti.
Yeah.
So yeye analiongelea vipi hili? Ama vipi?
Yeah.
Yeah.
Huyo hapa 20 pa.
Maandishi yao yako vizuri, lakini wao wenyewe ndio hawako vizuri kwenye kuyapangilia, au pengine ni wavivu kwenye kufikiria, wanaogopa kuchosha bongo zao ambazo zina mambo mengi.
Yes, jibu ndo hilo hapo kwamba wasanii wa sasa hivi sio kwamba hawawezi, wanaandika lakini wenyewe ndo wanashindwa kupangilia.
Wanashindwa kupangilia.
Hawapendi kuchosha mbongo zao.
I mean, ni noma sana.
Yes.
Bana, muda ambao 20% amepiga kimya kitambo sana, ni time nzuri kabisa ya jamaa kufuatilia mziki ambao unaendelea Bongo Tanzania. Sasa tumemuuliza kidogo kwamba labda pale atapofikiria kurudi kwenye game kwa awamu nyingine kupambania kombe.
Yeah.
Cause saizi style zimebadilika sana, cause washikaji wengi ambao wanafanya mziki Bongo wamekuwa wakilalamika sana kuhusu mapenzi. Alafu tukikumbuka nyuma sana 20% alikuwa anafanya mziki ambao unalenga jamii real kabisa, maybe kuelimisha.
Yeah.
Sasa je, jamaa huyo pale atakapoamua kugeukia tena kwenye game kuanza tena kazi yake ya muziki, je, atakuja na idea gani? Ataimba about mapenzi au atafanya vipi vipi? Kupitia Classic Info, Extra Entertainment ya Moro Online Radio, 20% amezungumza.
Utunzi ni aina moja ya muziki, yaani watu wote wanaoimba reggae, wanaoimba dansi, wanaoimba rumba, wanaoimba nini, wote wanatungaga tu. Yaani kutunga ni aina ya, lakini style ni tofauti, unaweza kuchezeshwa. Kwa hiyo tukihitaji kuwachezesha, tunaweza, au tupo kwenye project hiyo, tunazo ngoma za kuchezesha, japokuwa tu za kuambia watu kidole juu.
Moro Online Media, the total package.